Ah, asante sana ndugu yangu. Sasa ngoja nikuitie shemeji yako muone.
Itapisi hiyo, maana nakujua, nafahamu vitu vyako vizuri.
Huyu wa sasa hivi ndugu yangu ni kifaa. Sonia, mke wangu.
Yes, honey.
Njoo, kuna mgeni kaja hapa.
Nakuja.
Sauti yake tu inaonyesha ni mzuri sana.
Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao haukuelewa ni kitu gani ambacho kimeweza kujili hapo katika tukio hilo ambalo limeweza kumfanya Mama Karobo ashindwe kabisa kuweza kujitokeza, atamani kuweza kukimbia mbio. Nikukumbushe tu, huyo aliyekuja ni rafiki yake na Hansi, lakini huyo ni mganga. Nikumbuke kuwa siku chache zilizopita Mama Karobo alielekea kwa mganga kuweza kuhakikisha anamtengenezea dawa huyu Hansi aweze naye kuwa kilema ili kusudi huyu Mama Karobo aweze kumcontrol. Lakini kumbe huyu Hansi ni rafiki yake ni ule mganga. Kwa hivyo huyo mganga unayemuona hapo, huyo unayemuona hapo, huyo kijana ndiye ule mganga ambaye Mama Karobo alikwenda. Kwa hivyo sasa hapo kitu ambacho kinamshangaza huyu mganga ni kwamba Mama Karobo anatengeneza dawa ya kuweza kumuua huyu ambaye ni Hansi, ni kitu ambacho hakitowezekana. Kwa hivyo kuanzia sasa mambo yameharibika kabisa, mambo ya Mama Karobo. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kitu hicho, kwa sababu hii inaleta picha nzuri sana, hasa kwa upande wa Baba Karobo ambaye tuliona pia ameweza kumchapa vibao. Kwa hivyo kwa sasa Mama Karobo anazidi kupata cha moto, anazidi kupata cha moto. Basi nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kazi zetu hapa, pia ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unafurahia tamthilia hii, basi nakuomba usisite kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Kwa kwanza moja kwa moja tuweze kuzungumzia katika uchambuzi, na kama nilivyokujuza hii ni Bongo Movie Network, basi hapa tuko tunapata uchambuzi wa kina, pia nikikupa marejeo ya matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Kwanza tuweze kuanzia katika tukio zima la kule nyumbani kwa mchungaji ambaye tunafahamu kabisa mke wake yule alikuwa anataka kuleta mambo ambayo hayaeleweki. Yaani maana yake yeye alikuwa anamuombea Karobo kumbukumbu zake zisiweze kurejea, kitu ambacho hakuna mtu hata mmoja ambaye anakiunga mkono kiuhalisia na kiukweli, kwa sababu watu wengi watazamaji hasa wanatamani Karobo kumbukumbu zirudi, aweze kuenjoy na baba yake, kwa sababu baba yake tayari ameshapona na anaweza kufanya kazi, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana na kilikuwa kinatamaniwa sana kusudi kiweze kutokea. Kwa hivyo watu wengi wanatamani kabisa hicho kitu kiweze kutokea, aweze kupona Karobo aweze kurudishiwa kumbukumbu zake, na kama tulivyoambiwa ni kwamba kumbukumbu zimerudi. Lakini na imani kubwa huenda watu tumefurahia juu ya mchungaji mwenyewe alivyosema kwamba mke wake sio na wasiwasi, huyu mtoto baba zake wanamsubiri waweze kumchukua. Lakini kumbuka kule nyumbani mambo ni mazito. Mama Karobo baada ya kuchapwa vibao ilibidi aweze kuondoka pale, hana chake tena, hakuna tena, sio kama zamani ambavyo alikuwa anapigiwa magoti na Baba Karobo anamuomba abaki nyumbani, lakini kwa sasa hivi yeye ndio anapiga goti na bado anachapwa makofi. Kiuhalisia hii inafurahisha sana. Basi ni mambo mengi ambao huenda ukawa unajifunza au ukawa hujui kama unajifunza. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hasa katika haya maisha, hasa katika mila potofu za uchawi. Kumbuka yule rafiki yake na Hansi, rafiki yake ndiyo mganga na ndio anayetengeneza dawa. Kwa hivyo kiuhalisia ukifikiria pale, yule ni mtafutaji sasa wa pesa, wote wanatafuta mishe. Kwa hivyo huenda Hansi anajua vitu vingi sana kumhusu yule. Kwa hivyo kiuhalisia hapa mambo ni moto, yani ngoma ni draw draw, mambo ni hatari zaidi. Lakini katika upande mwingine ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali na wakishangaa sana ni hasa katika upande wa Fasheni, ambapo tumeweza kuona Fasheni wakati alipokuwa akiongea na Kizibo ilionekana kama tayari wameshakwisha kuachana. Kama katika episode iliyopita waliweza kuwekwa wazi na kuzungumza kwamba tayari wameachana, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuwaona. Lakini kama wameachana, kwa nini wanaendelea kuishi pamoja? Na je, wataendelea kuishi hivi hivi au mwisho wake itakuwaje?
au waangalie utaratibu mwingine wa kuweza kusuluhisha ya mambo, kwa sababu kama unavyojua kuna vita hapo. Rufa sio muoaji, anampenda Nasra kiukweli kweli, na alikwenda kumwambia kwamba yote yule ambaye atapambana aweze kumuoa hatofanikisha swala hilo, atapambana na kuhakikisha swala hilo haliwezi kukamilika. Kwa hivyo hii vita bado ni nyepesi au bado ni ya baridi sana, lakini mambo ni moto katika upande pia wa huyu ambaye ni Mdoli. Mdoli kumbuka anapambana, lakini kuna kikwazo kikubwa ambacho atakusana nacho hasa kwa Kisuzio ambaye baadaye atakuja kumpa Baba Karobo atavutiwa na Kisuzio, kitu ambacho kitamfanya Mdoli aweze kuumia sana na kujikuta kama amelazimisha penzi wakati ilikuwa ni hatari zaidi, japokuwa yeye anafanya kwa upendo Mdoli, na ni binti mzuri sana mwenye umbo zuri na anapendeza vizuri sana, lakini Kisuzio atakuja kuharibu mambo. Lakini katika upande wa kule wakina Lemi tumeweza kuona wameweza kusuluhisha mambo, lakini swali linabaki, je, Lemi atakubali kuishi maisha yale ya siku zote? Atairudia maisha yale yale au itakuwaje? Lakini kumbuka Kizito ameshakwisha kutangaza alama ya hatari kwamba yeye yupo tayari kwa chochote, hata kama ni vita au ni nini, yeye anasema yupo tayari na atahakikisha anapambana kuweza kuhakikisha hakuna kinachoendelea au penzi linakuwa halina amani. Kwa hivyo mambo ni moto, mambo ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Basi nikuombe na nikusihi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kwetu, na huu ni uchambuzi moja kwa moja. Tukipata nafasi ya kuweza kualika pia mwenzetu uweze kudondosha maoni yako hapo chini, kwa upande wako ni kitu gani ambacho unakihisi kitakuwaje katika matukio ambayo yanakuja, tunaita depict au revealed ambayo yanakuja, ni kwamba hapa sasa kwamba Mama Karobo ataogopa kutokea, na hapo itakuwa sintofahamu kubwa ambayo itampa maswali mengi sana huyu ambaye ni Hansi. Baada ya kumpa maswali mengi, basi itatengeneza picha ambayo kiuhalisia na kitofauti, itakuja kuleta uhasama au utofauti zaidi ambao utakwenda kujitokeza. Basi ni kuase na kualiki kabisa tuweze kufuatilia katika channel ya Baba Joani kuweza kujua ni kipi ambacho kitaendelea, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ya kuweza kutoa ushauri, pia kuweza kudondosha maoni yako, hasa kuzungumza ni kipi ambacho kimejiri. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sina ziada, hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama lengo la Mama Karobo lilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti?
Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tutaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho za watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia, na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukijaribu kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapo bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda kutoka. Na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa utakuwa ni changamoto zaidi, hasa kama tulivyoambiwa kwamba Mambo yanakwenda kubadilika na yanahamia upande huu wa huku. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vipo huko na vinajaribu kuhakikisha kwamba vitakuwepo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi na yote ni kwamba watu wengi wanatamani au kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitakachoweza kutokea, huku mambo yakiwa mengi zaidi, watu wakitamani hasa Mdoli aweze kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, kitu ambacho kitakwenda kutokea, huku wengi pia wakijaribu kutazama na kuweza kumwangalia Mama Karobo akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizunguka huku na huku, mambo yakiwa ni mengi, lakini yote na yote tutahakikisha tunakuletea updates zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa wa kuweza kuwa na sisi. Basi kwa hapa ningependa niweze kuchukua muda mfupi break kidogo, alafu tutarejea. Kama lengo la Mama Karobo ilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo utaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari alikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya za kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba Hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho wameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo.